Unaipata hivi punde. Lakini tukisalia kwenye masala ya dhuluma za kijinsia, dunia ikiadhimisha siku 16 za harakati za kukomesha ukatili wa kijinsia na vilevile washikadau wakiwa wanajumuisha wanaharakati kutoka mtaa wa Kibra, Wizara ya Jinsia, Huduma za Polisi wa Taifa pamoja na kaunti ya Nairobi, miongoni mwa wanaharakati wengine, wameanza kampeni katika mtaa wa Mathare wakilenga kuhamasisha jamii kufuatia unyanyasaji, ambapo wanawake wa Umoja wa Mataifa wamedokeza kwamba mwanamke mmoja kati ya wanawake watatu wanakabiliwa na unyanyapaa. Wadau sasa wanaomba juhudi za pamoja katika kuzuia visa hivi.
Basically, for the State Department of Gender and Affirmative Action, we have ensured that we have a collaborative effort where we have been able to engage different stakeholders and partners from different ministries, departments, and agencies to ensure that we holistically be able to reach a large crowd, especially where we are here in Mathare. We have worked especially also with the Nairobi City County Government, whereby we have ensured we have a planned calendar for the 16 days of activism so that we can be able to mobilize members of the community and be able to help them understand how best they can be able to tackle aspects of gender-based violence within their community. Because we have noted that GBV manifests in different ways, and putting into consideration the theme of this year, where we are trying to unite together to fight digital violence affecting women and girls, but we find it important to also incorporate men, because this is something that also affects men.
Na tukisalia kwenye hayo, huku Kenya